Kama ikupendeza mimi Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nashukuru umefika hapa. Hapa kuna shida. Na lazima tuwe wa kweli. Hapa ni halmashauri mpya, madiwani wangu wanakaa pale kwenye darasa kwenye ukumbi wa sekondari JK. Na kwa hiyo kunaleta shida hata kwa mitihani ukiwa na maana tukifanya baraza wale vijana hawana sehemu ya kukaa shughuli zao, lazima watupishe. Lakini pia kumekuwa na mwingiliano pale, kuna watoto wa form 1 mpaka form 4, kuna 5 na 6, kuna mwingiliano mkubwa pale. Na wataanza kutuhumiana. Kwa sababu kuna unavyofika hapo maana unakuja pale watu baraza ni la wazi. Kwa hiyo nilikuja hapa juzi. Na hapa kuna mtu wa JKT. Hakuna kazi ambayo inaendelea hapa. Akaniambia hata binding wire tu wameshindwa kutoa. Sasa yule PA hiyo kweli hata kwa kazi ambayo inafanyika yote hapa hata binding wire hawana. Hawa wamesema sasa, wakaniambia wenyewe yupo hapa yupo kwamba tumekaa hapa siku tatu hatuna kazi na ni vitu vidogo vidogo sana. Lakini pia wanalalamika wao wenyewe kwamba tungeomba ni kwamba mkataba kama ulivyokubalika na hayo maelezo madiwani hawana, wanalalamika. Kwa hiyo tungetaka tujue kama shida ipo kwa JKT wameshindwa kufanya kazi au ni halmashauri kuna shida ni kutoa zile fedha. Hilo la kwanza. Kila jambo la pili, huu mradi umeleta maneno mengi sana. Kwa hiyo tungetaka uishe ili tufanye kazi na watu wahamie hapa. Hata nilipoenda kwenye nyumba hiyo ya mkaguzi wa ubora, na kwa hiyo kuna shida. Tulikuwa na yule mama ambaye ni mdhibiti ubora analalamika kwamba vifaa wanaomba milioni 2, wanapewa milioni 1, wanalazimishwa kwamba nunua vifaa vyote kwa gharama hiyo hiyo. Na kazi imekwama pale. Wanarushana mpira hapa, engineer wa halmashauri mara TARURA. Wanaambia hapa TARURA ndio anasimamia. Mhandisi wa halmashauri anafanya kazi. Kwa maana kuna shida ya kiusimamizi. Hata jengo mbele spidi sana lile ya mkurugenzi, ambayo na juzi nilikuja nasema wamesimama kufanya kazi kwa sababu simenti haipo. Kwa ni sababu ambazo ukisikiliza kwa namna ambavyo halmashauri ni mpya, tunahitaji majengo kwa haraka na tulishawaahidi na fedha Mheshimiwa Rais Mama Samia ameleta. Unaona mwenyewe hapa kama umepewa shilingi bilioni 2 mpaka sasa. Hiyo milioni 900 itatosha hii kazi iliyobaki? Je, jengo litakamilika? Kuna dhani hao watu ambao wamepewa kazi wangefanya kazi ambayo tumekubaliana. Kama nilivyokuambia Mheshimiwa Naibu Waziri pale kwamba miradi mingine ikija hapa wanaenda spidi ndani ya muda mfupi inaisha. Hapa kuna viporo vingi ambavyo vimesimama. Kile ukienda kuuliza kuna maelezo sasa. Sasa wewe unayo, rais ameleta fedha mnayo ya kutosha. Alafu hapa mambo utawala tu uongozi hapa na pale, kasema hapana. Kwa mimi kama mbunge wa eneo hili sijaridhika na usimamizi wa jengo hili. Niseme tu kwetu, be frank, sijaridhika. Na watu hao wa JKT wanasafirisha watu. Kwa hiyo wanakaa hapa hawana kazi 3 days. Walikuwa wamelala mle ndani. Akasema basi hata kama kuna fedha ni gharama kubwa, shughuli ndogo ndogo za finishing, unaweza kufitisha binding wire na vitu vingine, simenti. Nondo tuzipo pale. Hawapati hiyo huduma.
Basi ngoja tuwasikize.
Naam.
JKT, nani msimamizi wa JKT?
Niko hapa.
Changamoto ni nini mzee?
Changa ni kwa anayosema hiyo.
Ongezewa.
Mimi naitwa Engineer Meritus Alex kutoka Suma JKT. Kwa hivyo sema kwa mfano mwanzo tuongezee ule muda kama alivyosema engineer hapo. Miezi yote karibu 4 iliisha bila kufanya kazi, vifaa wanasema kila kuuliza mfumo kwa hiyo nao ukao umeisha. Sasa na sasa hivi hapa tulikaa kikao cha zizo alivyosema wakatuongezea muda mwingine, lakini mpaka sasa hivi ishaisha kama wiki 3. Vifaa hamna. Kwa hiyo kama alivyosema mbunge hata hivyo kuja juzi hapa, binding wire zenyewe zikawa hamna, binding wire tu. Hiyo wanasema wanaweza wakapata hapo Tarime, lakini kuzifikisha hapa ikawa shida.
Mkurugenzi vipi?
Zungumza mhandisi kwa awamu ya kwanza ni kwamba ili jengo lilichelewa kwa sababu ya wenzetu hawa. Awamu ya kwanza ile, ule mkataba wa kwanza kabisa ile mwaka jana, tulishawaandikia barua nyingi sana kuwataka waje wafanye ujenzi, walikuwa nasuasua mpaka tulivyowataka kutaka kuwavunjia mkataba, na tulitaka kweli kuwaondoa, na tushaandika na tushafanya kusudio kabisa, na tuliandika barua mpaka kwa rasi tukitaka tuwabadilishe kwamba sasa kama mnaenda na mwendo huu hatuwezi kwenda mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa walivyoona hivyo, nafikiri walikutana pia vikao kama nilivyozungumza, ndio walipoanza kuamka wakaanza kutekeleza. Kuanzia mwezi wa 6 na mpaka mwezi wa 8 nafikiri tarehe 5 tulikuwa tuna mfumo kwa maana ya malipo. Kwa hiyo kuna kipindi walicheleweshewa malipo kwa sababu tulikuwa hatuwezi kutoa fedha, ilikuwa milioni 52 zilikwama. Lakini hapa katikati wameweza kufanya, tumeleta vifaa na wanaendelea vizuri. Lakini hapa pia katika kuanzia tarehe 8 mwezi wa 11 nchi nzima Mfumo wa malipo ulikuwa haufanyi kazi. Inawezekana jana au juzi, sijajua, lakini hapo nyuma mpaka fedha za TASAF na fedha na malipo mengine yote yamekwama. Kwa hiyo maana yake vifaa hata hivi mfano simenti, bati tumeagiza sisi kiwandani. Mpaka sasa hivi tuliwabembeleza hata wabasi watuletee, wamekataa mpaka wapewe fedha. Na sisi hatuwezi kulipa kwa sababu mpaka mfumo kae sawa. Bati zimekwama. Lakini pia kwenye ishu ya vifaa vinavyotokea, mfano vidogo hivi vinatokea mjini, wafanya biashara wanataka apate hata LPO tu. Sasa LPO niliwasiliana na Asogawe, anasema LPO haitoki. Sasa hao wafanya biashara kuna baadhi ya vifaa unaweza kumuomba akakubali akaleta vifaa vidogo, lakini kuna wengine wanakataa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo kwamba wengine wanahitaji angalau basi apate tu LPO kama mkataba, anakuwa na assurance kwamba sasa nimeshapewa mkataba naweza nikafanya kazi. Changamoto kubwa ni hizo ambazo zimeweza kutokea hapa katikati.
Tunapofunga mwaka wa mwisho wa fedha na tunapoanza mwaka mpya wa fedha, panakuwa na miezi miwili mpaka mitatu kunakuwaga mfumo pale unachelewa. Ile la Novemba hii sijalifuatilia, hili nitalifuatilia, siwezi kutoa majibu ya moja kwa moja hapo, nitalifuatilia nijue, lakini sidhani kwamba ni kama lile la mwezi wa sita. Maana lile hata mwaka huu tukienda mwaka huu unaokuja wa fedha mpya, maana itatokea kama haya tunayozungumza sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninachokutaka ni kuhakikisha mahitaji yote ya msingi yaishe. Na lengo langu ni nini? Nataka hii floor ya chini hii yote. Maana lazima tukubaliane, lazima tuige sehemu nyingine. Mkisema sasa mpaka liishe lote kwa pamoja, ni kugarantii inaweza kwenda mpaka 2025 jengo halijaisha hili. Lakini mkishakaa humu humu na nyinyi mkao mnapata kero za mafundi huko juu, mtalimaliza kwa haraka. Na ndicho tu ambacho sisi tulikifanya. Kwa hiyo hii ni nakuagiza mkurugenzi, by June mwakani, kama nitaendelea kuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, ni kugarantia 100% nitakuwepo hapo. Nikute wote mmehamia humu chini. Wote. Yaani hili wala sina mjadala nao. Manake tukiendelea ku delay, sasa mnasema mmeshachukua madarasa ya wanafunzi. Ni nini huko wanakaa sehemu gani kwenye madarasa?
Tunatumiaga maabara yao alafu na ukumbi wa mikutano.
Maabara. Sasa ndio hayo hayo maabara za wanafunzi. Maeneo ambayo maktaba, maeneo ambayo wanafunzi wanapaswa kwenda kufanyeje kutumia. Mkurugenzi, hakikisha na mainjinia wako hii floor ya chini muipe kipaumbele. Si kama hivi mmeanza kupiga nani? Mwende kwenye level ya plaster, kwa sababu kuna vitu vingine havitahitaji LPO, sijui vitu gani, kununua mchanga, sijui kununua cement. Nunueni bulk wamalize huku chini, mwanze kutumia wakati mkiendelea na hatua ya pili ya kumalizia juu.
Sawa.
Hayo lazima mfanye haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Na mimi naamini ndani ya kipindi cha miezi 6 mnaweza kulikamilisha hili, si ndio mkurugenzi?
Tunaweza kabisa. Tunaweza kabisa.
Hili liko ndani ya uwezo wako.
Ndio.
Kwa hiyo kasi yenu kwenye kuleta vifaa iende. Suma mmeshazungumza sehemu yenu, wamesema kwamba sasa hivi wao na wao wana sababu ya kujitetea. Sasa hivi lawama wanaileta kwetu.
Ni kweli. Sawa.
Lakini nyuma ya hapo, kabla ya kuitwa, mimi najua maamuzi ya kuwaita Suma na yajua yalitokea wapi, kwa sababu tulikuwa tushapita miradi sio chini ya 10 na kitu ambayo wao walikuwa wanasimamia, ilikuwa inachelewa kwa sababu yao. Lakini baada ya kuitwa na kupewa maelekezo, sasa hivi kasi yao ni nzuri kwenye utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo sisi tusiwe sababu ya ucheleweshaji huo. Kwa hiyo hili naomba kabisa liishe. Mahali mnafikia mahali binding wire. Si mna own source mzee. Situmieni hata own source zenu. Kwenye kuna nini? Mtajua jinsi ya kufanya nyinyi, mimi najua halmashauri mna namna za kufanya. Nia njema kufanya jambo baya ndio kitu ambacho sisi hatukitaki. Kwa malizeni kwa wakati. Kweli? Naamini wewe utawakimbiza hapa kumalizia.
Haina shida.
Kana.